Tarehe 16 mwezi wa kwanza 2018 kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza, gazeti Mwananchi, ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema Singida United yaishika pabaya Simba, na habari nyingine nasema maandalizi madola kaa la moto kwa Tanzania. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Juma ataja kitakachoipa Simba ushindi dhidi ya Singida United, kuendeleza mfumo wake aliotumia kwenye mashindano kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Na habari nyingine nasema mikosi ya mwandama Chirwa. Gazeti Jamhuri lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga wajitazame na wakongwe waichambua Liverpool. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vigogo wa TFF waula, Dr. Ndumbaro apongezwa. Giggs kocha mkuu Wales na Ronaldo kurejea Manchester United. Ni gazeti Uhuru, kocha kuwapa Simba ubingwa. Gazeti Tabibu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Shishimbi ahidi ubingwa Yanga. Na habari nyingine inasema Ferguson amwagia sifa Ronaldo. Ni gazeti Tabibu. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo, hili ni gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Simba ana rekodi tamu, apigiwa tizi la kufa mtu. Tambwe Kakolanya amsha amsha Yanga. Tambwe Kakolanya amsha amsha Yanga. Boko Kichuya wamtibulia Okwi. Mmemsikia Ronaldo jamani? Ni habari inayosema kwamba anataka kutimkia kunako Old Trafford katika timu ya Manchester United. Katua Sanchez akamata vichwa vinne. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti tunapambwa na habari kubwa inayosema huyu hapa Sanchez ndani ya Old Trafford. Chelsea sasa yamtaka Andy Carroll. Ni gazeti la Mwanaspoti. Basi kwa siku ya leo haya ni magazeti machache sana ambayo tumeweza kufanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Na Jumanne njema.